Kama mnavyoona kwamba kuna mkusanyiko. Mkusanyiko huu ni wa wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa ambao wamewasili mapema, wanaotoka katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu, ambao watakuwa wana tukio la kufanya siku ya tarehe 9. Siku ya tarehe 9 chama cha wananchi CUF kitakuwa kina mkutano mkuu wa taifa ambao pamoja na mambo mengine mkutano huu unatarajiwa kwenda kumchagua atakayekuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wananchi CUF, lakini pia kumchagua atakayekuwa mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia chama chetu cha wananchi CUF. Na kama ilivyo katika utaratibu wa kanuni yetu na katiba yetu, katiba ya chama cha wananchi CUF ya mwaka 1992, toleo la mwaka 2019, kwamba mkutano mkuu wa uongozi wa taifa unaandaliwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Kwa hiyo katika siku ya leo kutakuwa kuna kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ambayo ni kikao cha siri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinaenda kuwaangalia wagombea, hatimaye kuchuja wagombea kwa kuzingatia kanuni ya chama, kwani chama kinasema kama pale kutatokea wagombea ambao wanagombea nafasi moja, basi Baraza Kuu la Uongozi la Taifa litawajibika kuteua majina yasiyozidi matatu, ikiwa ina maana ya kwamba yanaweza yakawa matatu, yakawa mawili au likawa jina moja litakalofikishwa katika mkutano mkuu wa taifa kwa ajili ya kwenda kupigiwa kura. Ndicho kinachoendelea.
Mpaka sasa hivi mna idadi ya wagombea wangapi kwenye nafasi ya urais?
Katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna wagombea watatu. Tuna mgombea anaitwa Gombo Samandito Gombo, lakini tuna mgombea anaitwa Rosi Kahoji, lakini tuna mgombea mwingine anaitwa Nkunyuntila Siwale. Hawa ndio wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuna wagombea wa urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunaye Injinia Habibu Mnyaa, lakini tunaye Injinia Hamad Masud Hamad, lakini pia tuna mwanachama mwingine ambaye nisipokosea jina lake anaitwa Mohamed Mwinyi.
Okay. Na tufahamu wanaopaswa kushiriki kwenye mkutano huu au kikao hiki ni wakina nani hasa zaidi?
Unazungumzia kikao cha mkutano mkuu, ni wajumbe wa mkutano mkuu kutoka maeneo yote ya Tanzania. Na kama ni baraza kuu basi lina wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ambao nao wanapatikana kwa kuchaguliwa na mkutano mkuu wa taifa. Katika ule mkutano mkuu wa taifa uliofanyika Novemba mwaka 2024, pamoja na mambo mengine, mkutano ule ulichagua wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa wanaowakilisha kanda mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kwa kile ambacho tumekishuhudia hapa kikiendelea, kuna wajumbe wengine wako ndani na kuna wajumbe wengine wako nje. Kuna chochote ambacho tunaweza tukapata ufafanuzi na tumeona hali ambayo si njema pia zaidi hapa?
Ni kweli kuna baadhi ya wajumbe pamoja na washirika wao walikuwa wana dhamira ya kutaka kuvuruga kikao cha baraza kuu kisifanyike, na walipojaribu kufanya purukushani hizo, kwa sababu chama cha wananchi CUF ni chama imara, kina taratibu zake, basi wamedhibitiwa na kikao kinaendelea.
Okay, na hamdhani kama hiki ni kitu ambacho kinakwenda kuharibu baadhi ya au taswira ya chama kwa ujumla, hiki ambacho kimekuwa kikifanyika mara kwa mara kwa mara?
Kudhibiti mpango wa vurugu hauharibu uimara wa chama, bali Zanzibar tunaenda kushiriki uchaguzi pamoja na mambo mengine. Katika kikao hichi ambacho nimesisitiza ni cha siri, tunaenda pia kupitisha ilani ya uchaguzi itakayoenda kuwa ni mwarobaini wa matatizo ya Watanzania.
Lini mnakwenda kutangaza wagombea wa nafasi za urais kwa ujumla Tanzania bara na visiwani?
Tunafanya mkutano wetu mkuu siku ya tarehe 9 mara baada ya kukamilika kwa mkutano mkuu ambao pamoja na mambo mengine itakuwa ni pamoja na kupata wale waliokuwa washindi katika nafasi hizo mbili. Bila shaka ni siku hiyo hiyo tutatangaza wagombea wetu. Kwa hiyo siku ya tarehe 9, kabla haijaisha, tunatarajia kwamba jina la mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mgombea mwenza, lakini jina la mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yatakuwa tayari kufika kwa umma.